Isipokuwa katika kutimiza wajibu wangu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Saidi Othman Yakubu naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Saidi Othman Yakubu naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Saidi Othman Yakubu naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi yangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi John Robert Ulanga naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi John Robert Ulanga naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi John Robert Ulanga naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa January Yusuf Makamba, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mtaa, TAMISEMI, Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, ndugu makatibu na naibu makatibu wakuu mliopo, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na wakuu wa mikoa waalikwa wa Mtwara na Geita, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi, Kamishna wa Maadili, mabibi na mabwana, wageni waalikwa, karibuni Ikulu ya Dar es Salaam.
Mheshimiwa Rais, baada ya tukio hilo la uapisho, sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi aweze kuendelea na utaratibu wa kiapo cha maadili kwa viongozi walioapa hivi punde. Karibu sana Judge. Mheshimiwa Rais, katika kiapo hicho cha maadili wataungana na viongozi wengine wafuatao: Ndugu Maharage Chande, Postamaster Mkuu wa Shirika la Posta, Engineer Boniface Gissima Nyamohanga, Mkurugenzi Mtendaji wa Shirika la Umeme TANESCO, pamoja na Dr. Erasmus Fabian Kipesha, Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA.
Naomba wote tutakaotoa ahadi ya uadilifu tusimame.
95 ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Bahati Ibrahim Ngeuze ninauahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itakayoelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote, na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu. Na nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapostaafu au kuacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili viongozi wa umma na sheria za nchi
na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu
iwapo nitakiuka masharti hayo.
Shukrani. Naomba mkae na kuweka saini.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Sasa hivi naomba nimkaribishe Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kuzungumza machache. Karibu sana.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa mawaziri, viongozi wenzangu wa serikali na vyombo vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Rais, naomba nichukue fursa hii kwanza kukushukuru sana kwa uongozi ambao unaendelea nao wenye kuacha alama. Mheshimiwa Rais, utendaji wako unagusa kila jamii, kila rika, lakini pia unagusa wananchi wa kila hali. Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii kukupongeza sana kwa ziara yako yenye mafanikio makubwa uliyoifanya hivi punde ya Kusini, ambayo imetoa miongozo, imetupa nyenzo za kufanya kazi, imetoa miongozo ya uadilifu, kufanya kazi kwa bidii, na umetoa miongozo ya kututaka sisi viongozi wa kuteuliwa kuwa watumishi wa wananchi. Mheshimiwa Rais, miongozo hiyo imedhamiria kugusa maisha ya wananchi wa kawaida, lakini kila Mtanzania kwa ujumla, kwa kazi kubwa ambayo unaendelea kuifanya Mheshimiwa Rais ya kupeleka fedha nyingi za miradi mbalimbali katika kila kitongoji, kila kijiji, kila halmashauri, kila wilaya, kila mkoa. Ni dhahiri kabisa Mheshimiwa Rais, sisi kwa nafasi ambazo umetukasimu tuna kila hali ya kufanya kazi kwa bidii, na tunaomba tukuahidi Mheshimiwa Rais kwamba tumekubaliana tutafanya kazi usiku na mchana kuwatumikia Watanzania ambao wana uhitaji mkubwa sana wa kusikilizwa maoni yao na kutatuliwa kero zao. Mheshimiwa Rais, miongozo hiyo ndio dira na nyenzo ambayo sisi wasaidizi wako tumeibeba, na tutahakikisha kila mmoja wetu anawajibika kwa namna ambavyo wewe Mheshimiwa Rais ndoto zako kwa taifa letu unataka kule kutufikisha, na tunakuahidi tutahakikisha kwamba tunafanya kazi usiku na mchana ili kutimiza matakwa ya ndoto ambazo wewe Mheshimiwa Rais umezikusudia. Mheshimiwa Rais, katika fedha ambazo umezitoa ni nyingi, na kila mmoja wetu hasa sisi wawakilishi tunakiri kwamba fedha ambazo zimemwagika katika kila halmashauri, katika kila jimbo la nchi hii, ni dhahiri ni fedha nyingi sana, zinahitaji usimamizi mkubwa kwetu sisi viongozi. Na Mheshimiwa Rais, miongozo yako tayari tumekwisha ifanyia kazi na tumekwisha wasiliana na mtendaji mkuu wa TAKUKURU, mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, kuhakikisha kwamba anafuatilia kila fedha, kila shilingi ambayo umekuwa ukiitoa kwenda kusaidia Watanzania katika maeneo yao. Tumekwisha mwandikia, lakini pia sisi TAMISEMI tumefuatilia mtandao wa wizi ambao unahusisha sekta yetu TAMISEMI na sekta nyingine, na tumekwisha mwandikia mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU ili kumuomba kusaidia kuhakikisha kwamba mtandao huo unafuatiliwa mara moja na wahusika wanachukuliwa hatua kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuwa kule Uvinza na maeneo mengine ametuelekeza sisi TAMISEMI. Mheshimiwa Rais, tunakuahidi kwamba maelekezo yako itakuwa ni nguzo kwetu sisi watendaji kuhakikisha kwamba tunafanya kazi ili kuweza kusaidia kutimiza ndoto za Watanzania. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, Waziri wa TAMISEMI. Na sasa naomba nimwalike Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa January Makamba. Karibu sana.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu, katibu mkuu kiongozi na viongozi wote mliopo hapa. Mheshimiwa Rais, na mambo matatu: shukurani, pongezi na ahadi. Kwanza nashukuru kwa fursa hii ya kuongea mbele yako katika siku huu muhimu. Pili, ni kushukuru kwa sababu naongea kwenye hadhara kwa mara ya kwanza na wewe ukiwepo na hata haijatimia mwezi. Nikushukuru sana kwa kuniamini katika nafasi hii muhimu ya kukusaidia kuiangaza diplomasia ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, nafahamu kazi hii ni ya hadhi na heshima kubwa, ni ngumu, inahitaji kuchunga ulimi na kuwa na tabia njema, lakini pia ni kazi nyepesi kwa sababu wewe upo na umeirahisisha kwa sababu ya kazi unazozifanya za kufungua nchi yetu. Kwa hiyo ni kushukuru kwa imani hiyo. Lakini ni kushukuru pia kwa kutuongezea safu ya kuimarisha wizara yetu kwa kuteua mabalozi wawili leo. Mheshimiwa Rais, umemteua ndugu John Ulanga baada ya kuridhia sisi tumteue awe mkuu wa idara ya uratibu wa biashara kimataifa na diplomasia ya uchumi. Tunashukuru kwa ridhaa yako hiyo na umempa uzito wa nafasi ya ubalozi. Tunaamini kazi zetu zitaenda kwa kasi na wepesi kwa hatua hii uliyoichukua siku ya leo. Lakini pia tunakushukuru sana kwa kumteua ndugu Saidi Yakubu naye awe safu ya wanadiplomasia katika wizara yetu. Mheshimiwa Rais, baada ya shukrani hizo nitoe pongezi. Kwanza nitoe pongezi kwako kwa kazi nzuri unaoifanya ya kuiongoza nchi yetu. Nchi yetu inaheshimika, inasifika, wananchi wanaridhika na kasi ya maendeleo, na imani ya wananchi kwa serikali yao na chama chao kinachotawala imeongezeka katika kipindi ambacho umekuwa kiongozi wa nchi yetu. Uongozi wako unatupa sisi kazi kubwa ya kufuata mfano wako na tunakuahidi kwamba tutafanya hivyo. Niwapongeze walioteuliwa leo kwa imani kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameionyesha kwenu. Mheshimiwa Rais, mwisho wa ahadi ni kuahidi kwamba tutafanya kazi hii ya kuiangaza diplomasia ya nchi yetu, kuongeza hadhi, heshima, sifa ya nchi yetu duniani kwa uadilifu na weledi mkubwa, huku tukitegemea miongozo yako na mfano wako kama mwanadiplomasia namba moja wa nchi yetu. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa January Makamba. Na sasa naomba nimkaribishe Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Karibu sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Balozi Dr. Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mawaziri wengine, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, makatibu tawala wa mikoa, katibu mkuu na waheshimiwa mabalozi na watumishi wa serikali na wanafamilia ambao pia mko hapa. Mheshimiwa Rais, nimepata nafasi fupi. Nafasi hii naitumia kwanza kwa kuungana na wenzangu waliotangulia kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu anayetuwezesha kuwa na afya njema ya kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za utumishi wetu, lakini pia na za kijamii. Mheshimiwa Rais, vile vile niungane na wenzangu kwa kukupongeza wewe kuendelea kuimarisha serikali kwa kuongeza watumishi kwenye sekta mbalimbali, na leo hii tumeshuhudia kuapa kwa katibu mkuu, makatibu tawala na waheshimiwa mabalozi ambao wanakwenda kuongeza nguvu za utendaji ndani ya serikali. Mheshimiwa Rais, napoendelea kukupongeza, hakika Watanzania wanakiri manufaa ya uwepo wako kama kiongozi mkuu wa nchi, kwa sababu maendeleo yanaonekana kwenye maeneo mbalimbali nchini, kama ambavyo ulishuhudia ulipokuwa ziara mikoa ya kusini. Watanzania wanafurahi wanapokutana nawe kwa kazi kubwa unaifanya kwenye nchi hii. Mimi pia nimekuwa ziara kwenye mikoa miwili ya Kigoma na Kagera. Tumeona pia wananchi wanafurahi kupata salamu zako, na furaha hii inatokana na kazi kubwa unaoifanya ya kupeleka maendeleo mpaka kwenye vitongoji. Nimerudi na salamu zako nyingi sana kutoka Kigoma na Kagera, nao wanatamani pia wakuone kwenye maeneo yao, nasi tumewaambia ikimpendeza kwa mujibu wa ratiba atakuja, na kwa hiyo wanakukaribisha sana. Mheshimiwa Rais, niwapongeze wateule ambao wameapa hapa leo. Tayari tuna katibu mkuu, makatibu tawala na waheshimiwa mabalozi. Pongezi hizi kwanza mjue Thamani ya kuteuliwa na kuapa ni uaminifu, uadilifu wenu, na Mheshimiwa Rais ana imani na nyie. Mtakwenda kutekeleza majukumu pamoja na ambao mtawakuta kwenye ofisi zenu. Katibu mkuu, makatibu tawala, shughuli zenu zinafanana za kitendaji zaidi kwenye ofisi mnazokwenda. Nenda mkajifunze majukumu yaliyopo kwenye ofisi zenu. Nenda muunganishe nguvu ya kukamilisha utekelezaji wa shughuli za serikali, lakini pia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Balozi, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje ameeleza kwamba sasa mnakwenda kuunganisha nguvu na yale majukumu ambayo Mheshimiwa Rais anataka kuyaona kwenu. Mara kadhaa Mheshimiwa Rais akieleza matamanio yake kama mtakavyotakiwa kwenda kutenda kwenye balozi mtakazozitumikia. Mwende huko mkijua kwamba Mheshimiwa Rais anayo dhamira ya dhati ya kuimarisha diplomasia ya kisiasa, kiuchumi, utamaduni ili kuendeleza mahusiano tulionayo kati ya Tanzania na nchi mnazokwenda. Mheshimiwa Rais kwenye eneo la diplomasia ya uchumi ameliwekea nguvu sana. Tunahitaji kutumia fursa za mahusiano tulionayo na maeneo mnayokwenda katika kuimarisha uchumi wetu pia. Yako maeneo mengi ambayo tunahitaji kushirikiana na nchi mnazokwenda katika kuboresha uchumi wetu, kama ambavyo jana Mheshimiwa Rais tumekuwa na wawekezaji 150 kutoka nchini China, wako nchini wanaendelea kushirikiana na private sector ya hapa nchini kwenye uwekezaji. Haya ni mafanikio makubwa ambayo tunaona nchi rafiki zinafurahia mahusiano tulionayo. Na leo hii nimefurahi kumwona Mheshimiwa Balozi Ulanga, mtendaji mkuu wa private sector, sasa anakuwa balozi. Tuna matumaini sasa atatuunganisha vizuri private sector ya hapa nchini na wafanyabiashara wa nchi ambako atakupelekwa au kwa shughuli ambayo ataifanya. Haya ni mafanikio makubwa na imani alionayo Mheshimiwa Rais kwenu wote italeta mafanikio hapa nchini. Mheshimiwa Rais, tunaendelea kukuombea uwe na afya njema, uweze kuchapa kazi. Sisi wasaidizi wako, kama ambavyo waheshimiwa mawaziri waliokuja hapa wameahidi, nami naungana nao kuahidi kuwa tutaendelea kukusaidia majukumu, tutaendelea kuchapa kazi kwa weledi, uaminifu na uadilifu mkubwa katika kutumikia wananchi hapa nchini. Baada ya kauli hii, nikukaribishe sasa kusema neno kwa waapishwa na Watanzania wote kupitia kikao hiki. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Haya, tukae. Njoo. Nilikuwa nataka kujua tuko live au hatuko live, nijue vya kusema. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuko live. Okay. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, nimemuona Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Katibu Mkuu Kiongozi, washauri wa Rais, nimewaona sura za washauri wa Rais, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mliopo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, nimemwona mkuu wa mkoa wa Mtwara, nimemwona mkuu wa mkoa wa Geita. Asanteni kwa kuwa nasi. Mwanasheria mkuu wa serikali Jaji Mwangesi, mchunga maadili yetu, vyombo vya ulinzi na usalama, Nimeona na wenyewe wametunga mkono wapo. Wateuliwa, mabibi na mabwana. Nimemwona mtu ambao nilimtengua nikamrudisha wakati huo huo, yuko nyuma kule. Naomba usimame tukuone. Haya. Pole na hongera, karibu sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya. Waheshimiwa, tuko hapa kuwapisha watu wachache ambao tumewaapisha kwa kuongeza nguvu ndani ya utendaji wa serikali. Nianze na Balozi Lulanga. Kwanza wote hongereni na poleni kwa kazi, lakini hongereni. Balozi Lulanga na Balozi Saidi, tuna kazi ya kuipa nguvu na kuijenga upya wizara yetu ya mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, ushirikiano wa Afrika Mashariki. Tulifanya kuweka nguvu upande wa Afrika Mashariki, tukateua naibu waziri lakini na katibu mkuu ili watakaofanya kazi kwenye eneo hilo la Afrika Mashariki. Lakini ndani ya wizara hii tunazungumzia sera ya diplomasia ya uchumi, na kuna kitengo cha diplomasia ya uchumi, lakini bado tukaona hakina nguvu. Tukaona sasa tuanze kukijenga kitengo cha diplomasia ya uchumi. Na kwa hiyo tumeangalia CV mbalimbali, lakini tumeona CV yako Balozi Lulanga na CV yako Balozi Saidi kwamba zinaweza kwenda kuweka nguvu katika eneo hilo. Tumeangalia experience mbalimbali mlizopitia katika public sector na private sector, na tukaona mnaweza kwenda kumtia joto kali sana waziri katika kukikuza kitengo kile cha diplomasia ya uchumi. Tuko katika hatua ya kutengeneza sera yetu ya mambo ya nje. Imefika mbali, lakini nawataka muende mukaiangalie kwenye eneo lenu la diplomasia ya uchumi na uzoefu wenu, vitu gani havipo, vitu gani viongezwe na vipi mnajipanga kwenda nayo diplomasia ya uchumi. Balozi Saidi, tumekutoa kutoka katibu mkuu. Unadhani utaweza kudhani kwamba ni demotion, lakini si demotion. Tunataka mkakijenge kile kitengo kwa nguvu zote, halafu mbele huko tutaangalia mengine ya kufanya. Tulikuwa tunafanya head hunting, tukaona nyinyi wawili mnaweza mkenda mkamsaidia sana waziri kwenye kujenga kitengo hiki. Hiyo ni kwa upande wa mambo ya nje. Marasi recently nilikuwa Mtwara na nimepata taarifa za utendaji kule Mtwara. Lakini nikaona rasi tulionaye pale hana joto la kutosha kuifanya Mtwara iende. Tuna lengo la kuifungua Mtwara na kufanya ndio kituo cha biashara kwa kusini ya Tanzania. Lakini watendaji tuliowakuta rasi, kina wengine ambao tumewatoa na wengine tutakaoendelea kuwatoa na kuweka wengine. Sasa ndugu yangu Madam Bahati, tumekutoa TEA. TEA umefanya kazi nzuri sana, umetoa pesa nyingi sana kujenga miundombinu mikoa mbalimbali. Kwa uwezo ule ule nataka ukaisimamie Mtwara kama mkoa, kaisimamie Mtwara. Kuna kazi za administration, lakini kuna kazi zile za kusimamia miradi ya mkoa, na hii kazi najua unaweza ukaifanya vizuri. Kwa hiyo nenda kafanye kazi hiyo. Kwa upande wa Geita tulikuwa tuna RAS ambaye tumemrudisha kuwa katibu mkuu. Alikuwa katibu mkuu, tukaona tumpeleke kwa wananchi akajifunze kwa wananchi kukoje. Amegraduate, tumemrudisha kuja kutoa huduma serikalini. Sasa tunakupeleka Gombati, umetoka utumishi, kwa hiyo nenda kule.
Nilipoona jina Gombati nilijua ni jitu kubwa hilo, nikasema hili linafaa, lina size kama ya Kayarara vile, kumbe ni kijitu kidogodogo tu, lakini kazi hii unaiweza sana. Kwa hiyo nenda kasimame na mkuu wako wa mkoa, nendeni kaikamateni Geita, muende mbele kwa maendeleo. Sawa. Maharage. Maharage tumekutoa TANESCO na nikachukulia uzoefu wako wa nini ile DSTV nini nini, nikaona sekta ya TTCL ingekufaa zaidi. Sasa baadaye nikagundua una biashara ndani ya TTCL, na kwa sababu kampuni ile inafanya vizuri na ndio maana imemwezesha kijana yule naye kufanya vizuri, nikasema hapana, usiende pahali ambako una biashara, itakuwa conflict of interest. Nikaona sasa nikupe uposta master mkuu. Mwezi uliopita nilishiriki mkutano wa posta pale Arusha, wana Afrika wote posta yao. Nikakuta maendeleo makubwa sana kwa upande wa posta yetu, wanakwenda kidigitali, na nikajua hayo ndo maeneo yako. Na posta master wetu amekwenda mafunzo, yuko kwenye mafunzo, akirudi tutampangia kazi nyingine. Kwa nikaona kwa sababu ni maeneo yako na nimemkuta kijana mzuri sana wa lile eneo ya posta ya kidigitali, nikajua nyi wawili mtakwenda vizuri. Kwa hiyo nenda kamsaidie mkuze posta yetu iende kidigitali. Katika mkutano ule wa Arusha nilichokisoma ni kwamba posta yetu iko mbele zaidi kuliko posta nyingi sana duniani. Unajua, baada ya maendeleo haya ya kidigitali watu walijua posta haina kazi, na walijua kazi ya posta ni barua na vifurushi, lakini kumbe sivyo. Kuna kazi kubwa zinafanyika posta kidigitali. Kwa hiyo wewe ni fundi kwenye maeneo hayo, ni mbobezi, nenda kamsaidia yule kijana muikuze posta yetu. Na nakutakia kazi njema kule kwenye posta. Kwa hiyo kijana wa posta, kile kiti bwana umekirudia. Lakini niseme jambo moja hapa, taarifa za watendaji katika maeneo yenu. Tunaomba mtuletee taarifa mnayoyafanya kwenye maeneo yenu. Saa nyingine unaweza ukatoa decision lakini hujui yule unayemuondoa pale kafanya kazi gani. Lakini tukiwa tuna taarifa zenu, hata unapopanga na kupangua unaweza ukasema hapana, huyu asitoke hapa, anaendelea kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo kijana niliyemuondoa TTCL, kumbe alishafanya kazi nzuri sana. Baadaye sasa ndo mwenyekiti wake wa bodi anasema angalia alichokifanya. Anambia sasa hamtuletei taarifa. Unaona tu yupo aondoke aende pengine, kumbe pale amepamasta vizuri. Kwa hiyo mnaokwenda huko kwenye taasisi mbalimbali, taarifa ni muhimu sana tuwe nazo mkononi. Sawa ndugu zangu. Nyamuhanga, unakwenda TANESCO, nikijua kwamba wewe si mgeni wa TANESCO, unaijua vizuri TANESCO, kwa utakwenda pale kuongeza pale Maharage alipofikia. Tuna crisis. Crisis ile ni crisis yetu kama taifa, si ya mtu. Maana mtu mwingine anaweza kusema Maharage kwa sababu katika umeme kaondoshwa. Hapana, si kozi yake, ni kozi yetu kwa pamoja, kwamba mitambo ile kwa muda mrefu haikufanyiwa service. Sasa tunakwenda kuifanyia service kwa pamoja, na tunapofanya service lazima mengine izimwe, mengine iwake. Kwa hiyo kuna upungufu wa umeme. Mbali ya hicho, climate change, tuna tatizo la jua kali sasa hivi, maji yametupungukia, kuna mgao wa umeme, mashine inabidi ziwashwe, hii zi alternate ili umeme tuweze kuupata. Kwa tatizo la kukatika katika kwa umeme si la mtu, ni letu kitaifa, mipango yetu. Kwa hiyo sasa tumejipanga vizuri, tunafanya ukarabati wa hizo mashine, lakini pia tuna mipango mengine ya kujenga ma substation na mengine na mengine, kuunganisha mikoa kwenye grid ili umeme usikatike. Kwa hiyo nenda kaanzie pale Maharage alipofikia. Sawa.
Najua utaweza, nakupa miezi 6 na kuangalia pale TANESCO. Kazi yako ya kwanza kusimamia ukarabati wa hiyo mitambo. Lakini baada ya miezi 6 nisisikie kelele tena za kukatika kwa umeme. Kwa hiyo tutasaidiana, lakini nenda, najua utaweza. Sawa. Bwana Kipesa, Dr. Kipesa, ulikuwa mhasibu kwa taarifa nilizonazo wa TEA pale. Kwa hiyo wewe ndo unajua mapesa yalokwenda huko, miradi iko vipi na kila kitu kiko hivyo. Na nadhani ulikuwa unamsoma kwa karibu zaidi bosi wako jinsi anavyo disperse zile funds, na ndio uzuri wa kuwa na wanawake kwenye taasisi. TEA pale hakuna majungu, hakuna wizi, hakuna. Kama upo tutakukamata baadaye. Tutakukamata tu. Hamduni akipita akikuta tutakukamata tu. Kwa hiyo nenda kaendeleze pale bosi wako anapoachia. Sawa. Nenda kaendeleze hapo ambapo Madam Bahati anaachia. Nenda kaendeleze TEA iendelee na kazi ile ile kutujengea miundombinu ya elimu huko mikoani na mawilayani. Nenda kafanye kazi vizuri. Tumekuamini, nenda kafanye kazi vizuri. Membakisha nani? Msigwa, mshika kapu la Simba na Yanga. Hiyo sekta kwako sio ngeni. Wewe ndio ilikuwa Yanga ikifunga tu pesa hizi hapa, Simba ikifunga tu kapu hili hapa, mama bado zipo. Kwa hiyo nenda kafanye kazi na hiyo sekta. Sasa umeingia huko, huna ugeni nayo. Umeingia huko, nenda kafanye kazi na hiyo sekta. Sawa. Sasa baada ya kusema hayo, niongezee tu kwamba Balozi Lulanga wasaidie sasa private sector, wapate mtu kama wewe. Saidiana nao wapate mtu kama wewe. Najua nilipokutoa kule private sector mna yenu nanyi. Kuna ambao walifurahi afadhali kaondoka, lakini kuna wengi watasikitika kwamba yule mtu ambaye tulimtegemea ataikuza private sector, rais kamchukua. Sasa wasaidie wapate mtu wa aina yako. Lengo letu ni kuikuza pia private sector. Lengo letu tufanye kazi kwa karibu na private sector, na ndio maana tumekuchukua ili uwe kiungo serikali, private sector na nje kwenye diplomasia yetu ya uchumi, na nina hakika hiyo kazi unaweza ukaifanya vizuri. Kwa hiyo yangu yalikuwa hayo. Wateuliwa nani nimemwacha mteuliwa wa leo? Wote nimeshawagusa, kila mtu nimeshawapa maneno yake. Nyamuhanga, una miezi yangu 6. Strictly 6. Sawa? Nisisikie kelele za kukatika kwa umeme. Inakuwaje nakuwaje? Maharage yuko hapa, mkamate mgongo. Na yeye atakamata wake kule posta, lakini we mkamate lako kubwa zaidi kuliko lake. Kule kwake kuko vizuri, lakini pale pana kelele nyingi za wananchi. Sawa? Kwa hiyo mkamate mgongo akwambie walikuwa wanapenya wapi, wanakwenda wapi, wanafanya vipi, akupe yote yale, alafu uendelee. Sawa? Baada ya kusema hayo, nawatakia kazi njema. Hongereni na poleni kwa kazi. Haya, sawa.
Wageni waalikwa, viongozi mbalimbali, asanteni sana. Baada ya muda kidogo tutakuwa na shughuli ya kupiga picha pale nje. Kwa hiyo kwa sasa mnaweza mkakaa, mkaongea, mkajuliana hali. Karibuni sana. Samahani viongozi, naomba sote tutoke kwa pale nje ili tuanze kupangana kwa ajili ya picha. Asanteni sana na karibuni tena.